Ni wahoji wale wote wanaokubaliana na hoja ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wanyanyue mikono, wanaokataa, waliokubali wameshinda.
Hii ni hatua ya Spika wa Baraza la Wawakilishi kuwataka wajumbe waoneshe msimamo wao juu ya hoja iliyotolewa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar juu ya kuwekwa kando baadhi ya kanuni. Awali Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Mwinyi Talib Haji akawaomba wajumbe juu ya kuweka kando baadhi ya kanuni katika vikao vinavyoendelea katika Baraza la Wawakilishi Chukwani nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
Mheshimiwa Spika, naomba baraza lako tukufu liridhie kuweka kando kanuni ya 23 inayohusiana na nyakati za vikao ili kuweza kuruhusu kikao cha baraza cha kesho tarehe 11 mwezi wa 11 2020 kuanza saa 8 mchana badala ya muda ulioelezwa katika kanuni hiyo. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba kuwekwa kando kwa kanuni ya 132 inayohusiana na ukaaji wa wajumbe ndani ya baraza ili kuruhusu kuingia ukumbini Mheshimiwa Spika wa Bunge la Afrika Mashariki, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na walinzi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi aliyechaguliwa katika kikao hicho Mgeni Hassan Juma akawasisitiza wajumbe umoja na ushirikiano na upendo katika kusimamia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Waheshimiwa wajumbe, jingine ambalo nataka kulizungumza ni umoja, mashirikiano na upendo baina yetu. Ni muhimu sana waheshimiwa. Waheshimiwa, nasema hivyo ili kwamba tunapoanza baraza leo letu hili tuanze tukiwa na upendo na mashirikiano makubwa. Sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni moja, ni kuhakikisha kwamba tunailinda serikali yetu, lakini tunakilinda na chama chetu.
Amur Khamis, ZCTV Habari.